Mzee uliona ni kama ni mzaa.
Unaona venye amegeuka nini, ngozi inafanana na red. Eh?
Ndio nataka huyu pia amejionea hapo, ndio
Director kuja umulike huyu mtu ngozi yake hiyo, watu waone hiyo ngozi yake.
watu wengine huko nje waone kwamba sio mzaa huwa tunafanya.
Mulika hiyo ngozi yake hiyo. Ngozi imegeuka inafanana red.
Watu hiyo tumbo pia
Sasa wewe nanika nini, ongea tafadhali.
Daktari, pole.
Ndarudisha pesa iko lakini nimetumia.
Eh? Uko na pesa yenye mliuza shamba jana?
Pole daktari.
Unaona hata
Iko lakini
Umekubali mliuza, si ndio?
ameanza kusweat.
nimetumia, tuliuza.
Pole daktari.
Mbona mlikuwa unakataa? Mtoto ni wako. Mtoto ni wako, si ndio?
Si ndio?
Eh, madam umesikia?
Sasa nimesikia.
Mtoto ni wake.
Nimesikia Mungu mzee takataka, mzee bure kabisa. Bure kabisa.
Kuongelea tukifika nyumbani.
Hapana, kuna kitu naona sielewi haki. Sielewi. Kuna kitu sielewi. Kusema kweli kuna kitu sielewi mimi. Kuna kitu sielewi mimi na muniambie. Kuna kitu sielewi mimi.
Sasa wewe bibi yangu nishawahi kukudanganya?
Wewe hapana, no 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 no. Kuna kitu sielewi.
Ngoja, si ngoja tufike nyumbani.
Kuna kitu no no no. Sitaki.
Wewe usifanye sister yangu alie.
Ngoja, ngoja.
Mimi sitaki, mimi
Hapana, usimpige, usimpige. Ah, nani Evelyn, usipigane na yeye tafadhali. Usipigane na yeye.
Mimi kuna kitu sielewi mimi. Mimi mtaniambia.
Mkoka nayo baya sana.
Lazima muniambie.
Na ameenda wapi?
Najua mimi naona ni kama najua mzee hujui vile kazi yangu mimi huwa nafanya, labda hatujaionana na wewe, ndio mara yangu ya kwanza kuona, na mimi sijataka tufikishiane mahali unataka tupafikishane.
Mimi sijui, labda unionyeshe saa hii.
Mimi chanzo ya kuwaita hapa ni tusuluhishe hii maneno kwa upole na kila mtu atoke kama ameridhika, sababu unajua vitu ambayo uko nayo si yako na hujapata kwa njia ambayo stahili. Vitu ambayo uko nayo ni ya wenyewe, mbona usikubali tu useme ni ya ndio hii vitu yako nimerudisha, sababu
Kabisa.
Mimi daktari, vitu zenye niko nazo mimi ni za halali, na hata kama kuna kitu niko nayo ni kwa jina langu.
ndio unajua
Sasa mzee, unataka hiyo title deed yenye inasemekana kwamba ndio uko nayo yenye iliuzwa shamba ya jana, unataka utuletee.
Endea.
Labda huyu yeye ndiye ako na mambo na issue na shamba, mimi sijui.
Inataka uko nayo title deed?
Mimi sijui, yeye ndiye anajua.
Hauna hiyo title deed ya Ken yenye unasema hapa?
Muulize yeye ndiye anajua shamba ni shamba gani aliuza.
Sasa tutajua nani anaongea ukweli kusema ukweli.
Wewe uliuza shamba gani?
mzee,
Tutajua nani anaongea ukweli kati ya nyinyi wawili.
hiyo mama ni hiyo ni waachie hao watu wenyewe wako
Ni shamba gani uliuza wewe nani?
Sasa wewe yani unataka pesa ama unataka shamba?
wanaongea tu ukweli kinajulikana.
Unataka title deed ama unataka shamba?
Mimi nataka mali yangu yote, kila kitu yangu, hata pesa.
Najua
Unataka pesa yenye tuliuza shamba ama unataka title deed ama unataka zote?
Sasa unaona hiyo pesa itarudi, hiyo pesa itarudi na hiyo title deed itarudi, nyinyi mtamalizana na mtu mwenye aliwapea pesa
Nataka pesa na title zote.
Na sasa kama waliuza shamba
mwenye aliwauzia.
Tutamtolea wapi pesa?
mtamtolea wapi pesa?
Si nyinyi ndio mtajua mtu mwenye alimuuzia nini ndiye atadili na yeye.
Mimi nitatoa wapi ngiri 500?
Sawa, nyinyi ndio mtadili na yeye. Hiyo pesa mnapeana huku.
Na sio umesema basi mliuza shamba.
Au,
Hiyo pesa mjue mnapeana madhe.
Si wewe umesema mliuza shamba.
Sasa imekuwa ngumu.
Si uliuza shamba wewe?
ha? Sasa si mimi nitashikwa.
Si utabeba
Ujue unafaa kurudishiwa nini?
kwa mara ya mwisho nakuuliza, kwa mara ya mwisho nakuuliza mzee, kwa mara ya mwisho nauliza mzee, hii mambo umeamua namna gani?
Pesa hufai kurudishiwa. Unafaa upewe title deed, pesa irudishiwe ule.
Vitu title deed unarudisha ama nichukue?
mimi huyu mwanamke huyu ndiye anajua mambo ya hiyo shamba, kama kuna shamba iko, yeye ndiye anajua, mimi sijui.
We endea title deed ani. Kwa sababu
Sawa, nimetaka tu kusikia hiyo, si hata nyewe mmesikia. Na msichana, wewe umesimamia upande gani?
Mimi hata sijui wanaongelea story gani ya shamba hiyo.
Unajua usijiweke kwa pahali ambapo utakuja kujutia baadaye.
Daktari. Naona kama tunachelewa na huyo mtu, mpe punishment alete hiyo nini kama analeta, kwa sababu anakataa kuendea tu nini.
Ndio maana niko namuuliza huyu, nimemalizana naye, huyu amesema amekataa. Wewe
Mimi sijui.
unajua huyu amejitoa, amekubali kila kitu. Nyinyi ndio mnaona bado mnajaribu kuleta kiburi na
Mimi mali yenye niko nayo ya mamangu mnajua ni gani, na hiyo nimesema sirudishi. Lakini hii ya shamba ya jana sijui ni gani inaongelelewa.
sawa.
Mzee unaendea title deed?
Mzee umekataa.
Mimi sina title deed niko nayo, kama kuna title deed labda inakuwa na huyu mama.
Unajua nikifungua
Na mbona unakimbia Eva?
hii bag sitafunga tena.
Wewe anajua mambo ya daktari, si eti ajui. Nyinyi wenye hamtaki kuongea mtaongea tu.
Kwa mara ya mwisho niko nakuuliza mzee, sababu hiyo vitu wewe ndio uko nayo. Kwa mara ya mwisho nakuuliza kabla mambo haijaharibika.
Mimi vitu ziko na Eva. Yeye
vitu gani?
Vitu gani tena?
ndiye alikuwa anauza shamba. Yeye ndiye ako na hata agreement zote ndiye alikuwa anafanya
Wewe unajua je, ndiye alikuwa anauza shamba na unasema hujui.
Kwani tena
nini.
Sasa mlikuwa na yeye jana.
kuna shamba mzae?
Kwa hivyo mumeuza, si ndio?
Si umesema hujui shamba.
Ndio huyo mzee anasema mwenyewe.
Mimi sijui.
Ndio huyo mzee mwenyewe anasema kwamba hata agreement ni huyu alifanya, si ndio?
Si yeye ndiye alikuwa anauza shamba. Si yeye ametuambia aliuza shamba.
Unajua mzee unajichanganya sana.
Mimi sijichanganyi, yeye aliuza shamba.
Na maneno itakuja kukulemea.
Alisema na hata
Unajua utatafuta hiyo 2 million urudishie mwenyewe.
sikiza, yeye ndiye anajua alipatiwa hiyo 2 million, wakaandikiana na mwenye aliandikiana. Mimi alikuja kunihonga.
Sasa unajua
Sasa yeye anajua na amekubali. Mzee amekubali na anajua.
Umekubali kuna shamba iliuzwa ulihongwa.
Sasa endea title deed.
Mimi hata sikuwa na, sijui kama ni shamba iliuzwa ama sio shamba, mimi
Wewe umechanganyikiwa wewe.
Na mbona
sijui.
Mzee
Wewe umechanganyikiwa.
unajichanganya pia mzae?
amejichanganya.
Unajichanganya, umechanganyikiwa wewe.
Yeye ndiye anajua.
Endea mzee, hatutaki story mingi, endea title deed ulete tupatiane mwenyewe.
Hebu ongea kwa
Mimi hakuna title naendea sababu hakuna title niko nayo.
Sawa. Kila mtu amesikia. Nataka mama sasa ukweli wewe mwenyewe usikie kutoka kwake, sababu unajua hujaona nikifanyako kazi ndio tumepatana. Hujaona vile nafanya kazi huko, unasikia tu mambo, unasikia nini, lakini mi nataka nikuonyeshe vile huwa anafanya kazi yangu, na nimekuahidi leo utaenda na vitu hata kama ni moja ama mbili nyumbani, sababu naona watu tukiendelea kufanya nao mzaa wako wanatupotezea tu muda hapa, na wanaona ni kama tumekuja kufanya utoto. Unajua mi natoka Bungoma, nimeitwa hapa kufanya hii shughuli na siwezi acha shughuli yangu.
Hakuna utoto tuko nafanya. Mimi sina kitu niko nayo.
Na nimetoka mbali, nimesafiri kukuja, si ati nimekuja hapa tufanye mchezo. Na mi nataka nikuonyeshe tu mfano ya vile mi huwa nafanya kazi. Najua hatujai patana, hatujai onana, lakini leo nataka utaenda kuwajudia wengine huko nje kwamba kukula cha mtu cha haramu si vizuri. Yeah, kuna wale ambayo nataka sasa. Umesema hakuna kitu ambayo unajua.
Mimi hakuna kitu najua.
Hakuna kitu unajua. Na hata mimi naamini kwamba hakuna kitu unajua. Nataka tu mwenyewe utaongea, mama, usikuwe na wasiwasi.
Kanini mliuza shamba?
Ah, shamba gani? Mimi sijui mambo ya shamba mimi.
Kuna shamba mlinunua na mkuambia mama yako kwamba kuna shamba ilinunuliwa, si ndio?
Hiyo hata using'ang'ane nao, wachana nao wenyewe.
Ah, mimi sijui.
Nataka tu wenyewe wataongea. Hiyo using'ang'ane na chochote. Huyu mambo yake tu ni baadaye.
Sasa mzee, kama hutaki kuongea,
Wacha huyu ambaye ako na hiyo title.
nasikia mambo yako ni baadaye.
Huyu
Sasa kitu yenye nataka kuhapenia huyu ndio kitu itakuhapenia wewe kama hutaki kutoa hizo vitu.
Si hakuna kitu naona ikifanyika mimi.
anafanya nini?
Si mimi naona anajikuna tu. Kwani uko na chawa?
Ai, mimi hata sijui ni nini.
Nini bana huyu?
Wewe daktari, kwani umenifanyia nini?
Uko na chawa?
Hey,
mimi hata sielewi, mimi hata sijui ambaye inaendelea. Labda wewe niambie nini inaendelea.
hey, hey, hey.
Mzee, juu hutaki kuongea na uko na kiburi, utajikuna mpaka hiyo ngozi itoke.
Kwani uko na chawa? Hata wewe siuongee.
Ni nini?
Hata unafaa kuongea.
Si anajikuna ni
Wai, wai.
Unafaa kukubali ya kwamba shamba iliuzwa na ukubali venye tutarudishia ani vitu zake.
chawa ama ni nini? Anti nakubali nini?
Mimi nilikwambia sina kitu niko nacho. Hawa ndio huyu ndio anajua kama kuna shamba aliuza.
Ni sawa, mimi hata sina, si umeshasema hakuna kitu ambayo uko nayo.
Muongezee, muongezee huyu. Muongezee.
Acha mwenyewe ataongea, hiyo inapanda tu, hiyo haina shida.
Inakuanga hivi daktari akishakuja, so unafaa kukubali vitu shamba unarudisha. Juu kama sio hivyo pia wewe hujui next utafanyiwa nini.
Tukuitishie maji uoge ama shida ni nini?
Sasa nasikia ni kama hii shati ni kama imenilemea.
Mzee, unajua
Na kwani daktari umenirushia nini?
saa ingine unajua kusema ukweli ni kitu ya maana.
Mimi kwani tulikuwa na shida mambo na wewe? Eh?
Mimi hata mimi na wewe hatujuani.
Mimi hakuna pahali kitu niko na mali yako. Na sijui unaniuliza nini, umenirushia nini?
Mimi sina. Mimi hakuna kitu tunadaiana, lakini hii kesi nimekabidhiwa na huyu.
Mzee, mliuza shamba?
Eh? Mimi hakuna shamba tuliuza na huyu.
Mliuza shamba jana?
Yeye ndiye aliuza akakuja kunihonga.
Sasa kama hutaki kuongea utaongea tu. Sasa tukupee tu time, utajikuna tu ifike mahali mwenyewe uongee. Na Kanini wewe pia kama uko tayari kuongea utajikuna hivyo.
Unaona vile nimemwambia yeye mambo yake ni baadaye. Nataka ajionee hapo ndio ili ajue kwamba mambo huku nje si rahisi.
Muongezee. Hata huyu Kanini daktari, hata yamrushie.
Hii tulia tu, hiyo mambo niko nashughulikia.
Hata yeye anafaa kurushiwa.
Kanini ongea kabla maneno ijakuharibikia.
Kwani ni serious?
Hii ni serious, hata hajajikuna atajikuna.
Unaona vile ameharibika tumbo? Umeona?
Ni daktari
Hebu mchukue tumbo uone vile ameharibika tumbo.
Hey, daktari kwani umenifanyia nini?
Mimi nataka sasa ikuwe funzo kwako na wengine.
Na ujue hii shida ni kukubali, utakubali.
ni nini?
Eva najua, Eva huwa anaona vitu zangu na ndiye alinitafuta.
Peana vitu za wenyewe.
Na najua kazi yenye daktari huwa anafanya. Sasa we kama uko tayari kuongea ukweli na kurudishia mama yako vitu zake, kama ukijua hii kitu utakuja kuhapenia.
Daktari kwani umenifanyia nini tafadhali?
Mliuza shamba jana?
Ah,
Mimi hata sijui, mimi nashangaa mwenyewe umeanza tu ku
Bado unakataa? Kuna shamba mlinunua mkakosa kuambia mama yenu?
si ni kujikuna tu anajikuna.
Kuna shamba mlinunua mkakosa kuambia mama yenu?
Mm-mm.
Eh?
Mm.
Unafikiria hiyo kujikuna inaweza mpea amani? Una imagine ukiishi maisha ya kujikuna hivi?
Mzee unakubali mliuza shamba?
Mimi hatukuuza shamba na mtu. Yeye ndiye aliuza shamba peke yake.
Huyu mzee bado amekausha. Nani daktari tumuongeze dawa?
Hiyo inapanda, hiyo inapanda tu, hiyo ambayo nakwambia nilikuja kama nimejipanga. Wakati uliniambia nilijua watu ambaye anakuja kudeal nao ni watu wa aina gani. Unajua mimi huwa naangalia naona Huyu mtu una deal na yeye ni mtu wa aina gani na anakuja kama nimejipanga aje. Ataongea tu hiyo, si msikuwe na wasiwasi na hiyo.
Hey, daktari, mimi hatukuwa na issue na wewe.
Mwenyewe ataanza.
Ukiwa tayari kuongea utaniambia.
Hapana. Kwani umenifanyia nini? Umenifanyia nini na mimi hatujauziana shamba na wewe?
Mi hata tujuani sasa
Kujikuna utajikuna, kujikuna utajikuna mzae.
Eva, kwani unajua hii maneno pia wewe?
na
Utajikuna pia wewe kama unakataa.
Daktari ruhusia huyu. Hata huyu ndio mbaya sana.
Hey.
Hao mambo
Mzae kujikuna utajikuna.
Naambia mzae aongee na Eva.
yao niko na.
Kama asipoongea ongea ataumia.
Acha umie ndio aongee.
Nakuuliza mzee, kwa mara ya mwisho, uko tayari kuongea? Yeah? Nakuuliza uko
Anaona hii kama si serious. Hiyo dawa bado haijaingia.
Nisamehe basi, nimekubali, nitaongea.
Mliuza shamba jana?
Tuliuza.
Mliuza? Mliuza pesa ngapi?
Mimi nilipata shilingi 500,000.
500,000. Okay. Uko na wewe uko na title deed?
Tafadhali nimekubali.
Wewe uko na title deed?
Niko nayo, niko nayo.
fanya.
Sasa mbona hutaki kuongea?
Hai.
Eh? Mbona hukutaka kuongea sasa?
Nimesema pole basi.
Unajua mzee uliona ni kama ni mzaa.
Unaona venye amegeuka nini, ngozi inafanana na red. Eh?
Ndio nataka huyu pia amejionea hapo, ndio
Director kuja umulike huyu mtu ngozi yake hiyo, watu waone hiyo ngozi yake.
watu wengine huko nje waone kwamba sio mzaa huwa tunafanya.
Mulika hiyo ngozi yake hiyo.
Watu hiyo tumbo vile
Ngozi imegeuka inafanana red. Sasa wewe nanika nini, ongea tafadhali.
Daktari pole.
Ndarudisha pesa iko lakini nimetumia.
Eh? Uko na pesa yenye mliuza shamba jana?
Pole daktari.
Unaona hata ameanza kusweat.
Iko lakini nimetumia,
Umekubali mliuza, si ndio?
Pole
tuliuza.
Mbona ulikuwa unakataa?
daktari.
Sikujua itakuwa hivi.
Hey.
Eh.
Nilikuwa nadhani ni mchezo tu.
Uko na pesa ngapi?
Nisamehe basi, nisamehe basi, nimekubali.
400,000.
400.
Mm.
Si mmesema mligawana 500?
Unaona tu mzae ana sweat.
Si mlisema mligawana 500?
Eh, nilitumia 50 kufanyia kitu ingine.
400 unakuwa naye aje? Eh. Ulitumia 50 hata hajielewi, ulitumia 50 na ukabaki na 400.
Niko na 450.
450.
Eh.
Hivyo umesema uko na pesa?
Mimi niko na pesa lakini sasa nikitumia huyu nitarudishia ule nani? Mzae atoe title.
Sasa mzae ndo amekuwa na kiburi, yeye na kanini ndio watalipa huyo mtu kwa sababu wewe umekubali maneno.
Mimi nimekubali. Daktari.
Nimekubali,
Yeah.
Daktari
nimekubali.
Je, wewe umekubali?
nimekubali. Mimi tafadhali usiniumize. Tafadhali daktari. Mimi nimekubali. Nisamehe, niko na 450,000. Eh.
Mzee, hebu kuja hapa. Kuja simama nyi wote tu kuja hapa. Unajua sio mimi mmekosea.
Mimi daktari hata sina nguvu ya kusimama.
Hata mimi.
Sasa
Wewe
Kuja wote hapa.
nawezaje kusimama kama niko hivi?
simama tu hapo mbele, hakuna kitu utafanyiwa. Si wewe umekubali makosa na umekubali kurudishia sister yako vitu zenye uko nazo.
Naweza simama aje kama ninajikuna?
Mimi hatujuani, hamujanikosea. Mimi ambaye mmekosea ni huyo. Hiyo ndio inafaa mnamuongelesha sababu mimi hata sasa mzee, hebu njoo hapa mzee.
Sasa na hataki kutusikia.
Sasa nitakujaje kama ninaumia?
Piringika kuja, piringika ukuje hapa. Piringika ukuje hapa. Mimi nataka sababu nimeahidi huyu mama leo anaenda na kitu moja ama mbili nyumbani.
Mimi bora niende na vitu zangu, bora nipewe vitu zangu.
Mzee alikosa kunini kukosea maadhe kulala na mtoto wake baada hajaridhika na baada anataka kumdhulumu. Mzee utateseka sana.
Teseka kabisa. Teseka kabisa.
Mzee,
Mzae jikuna juu ndio kubali maneno.
sababu naona muda inaenda na niko na mambo mingi ambayo nataka nishughulikie.
Wewe mzee, hata mimi ni mzee, umekubali kulala na kanini pia, si ndio?
Nimekubali, nimekubali basi nitatoa kila kitu.
Eh?
Nimekubali.
Mtoto ni wako.
Mimi sijui kama mtoto ni wangu, labda niseme.
Ukikataa atakuacha hivyo. Mtoto ni wako. Mtoto ni wako, si ndio?
Si ndio?
Maadhe umesikia?
Sasa nimesikia.
Mtoto ni wake.
Nimesikia Mungu mzee takataka, mzee bure kabisa. Bure kabisa.
Sasa mzee, unajua kukimbia, umewahi kuwa mkimbiaji?
Bure kabisa.
Mimi hata sijui unaniambia nini?
Nakuuliza, umewahi kuwa mkimbiaji?
Nilikimbia nikiwa shule, sijui kama sasa nitaweza.
Sasa nataka mbio ile unataka utoke hapa. Unaona vile tumekaa hapa. Sijui utatumia nini ufike mpaka kwa nyumba ukuje na hiyo title deed. Sababu sitaki urudi kama nimetoka hapa, umesikia?
Daktari, mimi nataka mtu aende kama anajikuna ndiye arudi akijikuna, utamponya kama ameleta hiyo title deed.
Nataka unajua sasa
Usimuuni, usimutoe hiyo kujikuna.
Atatembea aje kama
Aende
kutembea hivi kwa
Nitatembea aje kama sijapona?
ajikune tu, akienda tu awe akijikuna hivyo.
unajua kutembea hivi kwa barabara si vizuri. Nataka aende tu sababu amejionea. Nimetaka tu ajionee kwamba mambo huku nje si rahisi na sio kila mtu ni wa kuchezea.
Nimekubali.
Kuja mzee. Kuja. Kuja.
Hey.
Ndio nimekuuliza unajua kukimbia?
Mimi sijui kukimbia lakini nitajaribu leo.
Nataka leo ikue sasa.
Ndio vizuri.
Unaona mama sasa?
Lazima mali yangu urudishe. Lazima yote. Utabaki maskini.
Nataka arudishe hizo, aende alete hiyo title deed kwanza, ndio mambo ingine tushughulikie. Mzee kuja. Nimesema kuja. Piringika ukuje hapa. Hata kabla hatujaongea mengi.
Director, simamia huku.
Kabla hatujaongea mengi.
Simamia huku, utapigwa teke huko.
Utoke mbio, hata kofia utarudi ndio uchukue kofia.
Nenda ulete title deed.
Nataka utoke mbio. Uende ukuje na hizo vitu. Umesikia?
Enda.
Amuka mbio. Sasa nyinyi wengine ambaye mmebaki kuja hapa. Kuja simama hapa. Unajua nyinyi niliwaambia na mambo yenu niko nawamulika tu. Si mmeona? Si kila mtu amejionea. Unajua mliona ni kama mimi ni mtu ambaye huwa anapiga tu story, mnaona huyo mzee hakuna kitu ambaye atafanya, ni mtu ambaye amekaa amevaa manguo ambaye imefanana namna gani. Unajua usidharau mtu. Usidharau mtu, hata msichana niko nakuambia, sababu unajua ulikuwa unanichukulia tu mtu ya kawaida, si ndio? Sasa mmesema mko na pesa ngapi? Wewe umesema uko na ngapi? Sababu pesa mlilipwa yote jana.
Mimi niko na hiyo yenye tu nilipewa sijatumia.
Hujatumia.
Ungejua kitaumana.
Kitaumana na bado kikiumana ule mtu atadai pesa yake.
Na kuna kigogo moja ambaye yuko na ni mtu ambaye siwezi watajia ni nani, na kuna kigogo na ni mtu ambaye sijui niwaeleze namna gani, sababu najua wakati nilianza kushughulikia hii mambo kuna mtu ambaye niliona na yuko na mtoto wake na nikidhani nikiongea hivyo
Mama Shiro. Tunamjua daktari Mama Shiro.
mnamjua.
Ndio mko kwa group moja ndio aliuza shamba na nani? Jana.
Hata aligawiwa do.
Ndio nataka pia naye akuja alete hiyo pesa. Sasa nataka kwanza nimalizane na hawa kabla mzee aletenge hiyo title deed aende alete. Nataka nimalizane na hawa. Wewe umesema uko na pesa ngapi?
450,000.
450. Wewe?
Yote.
Si uko na namba ya mama? Mimi nataka mtume hiyo pesa saa hii.
Lakini sasa na yule tutamwambia nini?
Tunampea pesa na tumpea title. Tutampea pesa na tumpea title.
Hiyo mimi sitaki. Unajua sijataka tupishane. Sijataka
Nyinyi
Ni swali
tupishane.
wenyewe mtamaliza na huyu.
tu.
Hiyo wenyewe mtajua vile mtamaliza huko.
Kwa sababu nyinyi mwenyewe ndio
Ama
Sasa tukishikwa,
mlijitakia hiyo maneno.
hiyo mimi sitaki kujua. Sasa ndio na sitaki tu.
Mimi niko sawa narudisha.
Unajua nikifungua hii bag pia nyinyi si wapatie namba watume hiyo pesa ndio ni
mimi naijua si ni ya mama yangu.
nataka utume hiyo pesa.
Madho, uko na simu hapa?
Simu yangu iko pale kwa hardware ya Mama Nyokabi. Pale kwa hardware.
Oh, ulikuwa umepeleka charging.
Sasa muhakikishe mmetuma.
Sawa.
Inatoa Hana Wanjiru.
Unajua wanaweza kosa kujua jina lako.
Wanjiru Kinoti, Hana Wanjiru Kinoti. Mimi hata sishiki hiyo.
Nataka mtume hiyo pesa sababu huyo mmoja pia na
Wanionyeshe nini? Wanionyeshe message.
Nikuonyeshe message.
Hiyo ndio itajua.
huyo mwingine pia nataka akuje sababu niliwaambia hii watu yote ambao walihusika kukudhulumu mama, mimi nitashughulika nao.
Ndio mama.
Kwa sawa?
Delete hiyo message.
Angalia at least leo ana smile. Tuma hiyo pia. Na kwa huyo, kwa hao watu wenye wako nao pesa wenye hawajafika hapa pia bado wanafaa kuja hapa watume.
Asante.
Ndio nawaambia kuna kigogo. Kwanza huyo kigogo ndio nataka nishughulikie sababu huyo ndio kiongozi wa hii mambo yote.
Asante daktari.
Umepata ya huyu?
Asante Yesu.
Sasa mama, mimi nilikuambia ukuwe na imani. Hii ni kazi ambayo hii kesi nimeletewa kesi kama hizi mara mingi.
Sasa unaona umejiletea gharama kubwa kubwa sana.
Kesi kama hizi nimeshughulikia watu wengi ambaye hata ilikuwa kubwa kuliko hii yako.
Unaenda kulipa huyo mtu bado mtaenda kununua kulipa tena.
Na wewe kuwa na imani, wacha huyo mzee alete hizo
Ningemaliza hizo vitu vyote.
Ani na mzae wako na do.
vitu.
Ani na mzae wako na do atarudisha.
Mtarudisha, mko na pesa mtarudisha.
Nani ako na pesa?
Juu sasa mnaona mmejiletea shida mingi, mtaenda kulipa huyo mtu pesa na bado title ni shamba mtarudisha.
Venye tu tulikuwa tukiuza pesa shamba, kila mtu pesa alipewa, hivyo tu ndo tutalipa.
Lakini pia ani amekula haramu.
Lakini daktari pia mama amekula.
Haramu aje? Nyinyi wakati mmepitishia huyo mama mnaona kama ni vizuri. Kutoka akuje mama amekuwa na shida.
Angeitisha pesa.
Hiyo uchungu yote nimepitia.
Sasa daktari ndiye ameamua kwamba apewe pesa, nyinyi pia msikie uchungu yenye amepitia, muende mlipe hiyo deni huko.
Angeitisha pesa.
Sasa ndio nilikuwa naelezea mama, wewe kuwa na imani. Naona umeanza kuona matunda kidogo na ndio mwanzo, ndio naanza kazi.
Sasa huyu anti sasa ameisha hivyo kwa hii maneno.
Mambo yake mimi niko nashughulikia.
Daktari.
Anti yako uko na kitu yoyote ya madeni? Nimekuuliza tena, acha nikuulize tena. Nani ya sister yako?
Gani ingine? Hebu aseme yeye.
Sasa wewe hii deal ulienda tu jana, eh? Ndio ukuje leo useme, si ndio? Ama ilikuwa namna gani? Ama umeona daktari hapo ndio kaamua kusema?
Mimi nimeona daktari nikaamua kusema.
Na mbona hujasema kila kitu?
Si wewe useme kila kitu.
Mbona hujasema
So kuna vitu anaficha.
Wewe juu ni mzuri sana, kama kuna kitu ingine imebaki si useme.
na si kwa hiyo mkutano si bado tulikuwa tumeongea kutoa sistako.
Sema kila kitu. Sema kila kitu basi.
Si tulikuwa tumeongea kuua sistako.
Wewe sema kila kitu.
Si ulikuwa ndio ulitoka na hiyo idea ya kuua sistako.
Mlikuwa mmefanya nini?
Aje.
Mlikuwa mmeongea nini?
Anza maneno ujikune hapa, najua umeona huyo mzee amejikuna vizuri.
Sijikuni, si umesema ni daktari, si babe pia anaona kenye tuliongea.
So mlikuwa mnapanga kuua mama yako nani kanini?
Ni anti alisema.
Acha mdomo wewe.
Sasa mimi ndio maana nimekuambia.
Ni anti alisema.
Kumbe mmenipangia hivyo.
Ni anti.
Yeye ndiye alianzisha maneno.
Nyinyi. Mimi nilikuwa namuua ya nini na mimi hadi ulikuwa unatumiwa pesa. Muone.
Eva, mbona mlikuwa mmepanga hivyo?
Huyu acha hiyo maneno ni yake.
Ndo asijue kenye inaendelea.
Eh.
Eh.
Nilikuambia hiyo kikao ambayo walikuwa wamekaa, walikuwa wameongea mambo mengi, haikukuwa mambo na shamba peke yake. Na mimi kitu ambaye nataka huyo kigogo akuje, huyo sababu ndio kiongozi wao, na kuna vitu ambaye pia ako nayo, sio pesa peke yake. Kuna vitu ambaye pia yuko nayo na nataka nishughulikie. Wacha aka anakuja.
Wacha afike lakini yani Eva.